Kwenye Wizara ya Nishati, leo tuna kikao kati ya wizara na waagizaji na wauzaji na wasambazaji wa mafuta, Oil Marketing Companies, chini ya umoja wao unaitwa TAOMAC. Tumekutana kuhusu namna ambavyo tunaweza kushughulikia vizuri zaidi biashara ya mafuta nchini, kuangalia na kujadiliana mwenendo wa biashara yenyewe pamoja na masuala mbalimbali yanayohusu ustawi wa biashara hiyo. Kwa hiyo tumekutana, lakini baada ya mazungumzo yetu pia tutaendelea kukutana na wafanyabiashara ambao ni washirika wetu wakubwa kama serikali, kwa sababu wao ndo wanaagiza mafuta. Sasa tumeona tuzungumze kidogo ili kuondoa taharuki ambayo imeanza kujitokeza ya upatikanaji wa mafuta nchini. Sasa kwenye biashara ya mafuta kuna vitu viwili, kuna upatikanaji na kuna bei. Kwa hiyo nianze na upatikanaji. Wanasema security of supply. Niseme tu kwamba mafuta yaliyopo kwenye maghala na vituo nchini na mafuta ambayo yanashushwa bandarini kwenye meli yanatosheleza kwa hakika kabisa mahitaji ya mafuta nchini. Naomba nirudie, hakuna uhaba wa mafuta nchini na hakuna haja ya taharuki yoyote. Kwa sababu tumeona jana baadhi ya watu wameanza kukimbia kwenye vituo na kujaza mafuta kwa wingi na kuleta taharuki. Tumejitahidi sana kusimamia sekta hii vizuri na mfumo wetu wa uagizaji na uingizaji wa mafuta ni mfumo thabiti kabisa ambao unatuhakikishia usalama wa uwepo wa mafuta nchini, na tumeendelea kuusimamia mfumo huo kuhakikisha kwamba mafuta yanaendelea kuingia. Kwa hiyo kwa sasa tumepitia haraka haraka maghala na vituo, na upatikanaji wa mafuta ni kama ifuatavyo. Mafuta ya petroli tunazo lita karibu milioni 119 ambazo zinatosheleza kwa siku 27. Hiyo ndio mafuta yaliyopo. Na ninaposema yanatosheleza kwa siku 27, sije mkasema yamebaki ya siku 27. Ni kwamba yametosheleza na mengine yanaendelea kuja. Hizo ni kama kitokea ya kutokea yasiweze kuingia, yaliyopo yanatosheleza. Na hicho ni kiwango kikubwa kwa sababu kiutaratibu kiwango cha chini inapaswa kutosha siku ngapi? 15 ndio kikanuni. Kwa mafuta hapa nchini yawepo ya kutosheleza siku 15, lakini sisi tunayo ya kutosheleza siku 27 na mengine yanaendelea kuingia. Tuna bahati kwa sababu kuna wenzetu mafuta yaliyopo yanatosheleza siku 4, na kila siku ni kichwa kinauma, wanahangaika kuhakikisha kwamba meli zinaingia. Sisi petroli iliyopo inatosheleza siku 27. Mafuta ya dizeli yaliyopo nchini ni lita milioni 116 ambayo inatosheleza kwa siku 19. Mafuta ya taa lita milioni 6.8 yanatosheleza siku 108, na mafuta ya ndege yaliyopo lita milioni 12 yanayotosheleza kwa siku 35. Sasa kuna meli ambazo zimewasili nchini na zinaendelea kushusha. Ukichanganya hayo mafuta yanayoshushwa nchini sasa hivi kwenye meli, utaona kiwango cha mafuta ya dizeli tulichonacho nchini sasa yanatosheleza siku 33, sio tena siku 19. Na vile vile dizeli, petroli iliyopo na inayoshushwa sasa hivi bandarini inafanya petroli iliyopo nchini itosheleze siku 37. Kumbuka kiwango kikanuni ni siku 15. Kwa sisi tunayo mafuta mengi kuliko mafuta ambayo yanahitajika kuwepo kikanuni, ili kutosha kuwa na usalama wa upatikanaji. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwamba mafuta yapo ya kutosha. Mafuta yataendelea kuuzwa kwenye vituo kwa utaratibu wa kawaida.
Huna haja ya kupanic. Kama huna hela ya kujaza tenki, huna haja ya kukimbilia kujaza tenki. Kwa hiyo tuendelee na utaratibu wetu wa kawaida na kusiwe na taharuki. Lakini vile vile tusio mafuta yaliyopo nchini, mafuta ambayo yanapaswa kuingia mwezi wa 5 tayari yameshaagizwa. Mafuta ya mwezi wa 6 na yenyewe vile vile. Sasa hivi utaratibu unafanyika kukusanya mahitaji kwa ajili ya mafuta ya mwezi Julai. Mahitaji kwamba makampuni mnataka kuagiza mafuta kiasi gani. Kwa hiyo la upatikanaji wa mafuta ni jambo ambalo serikali pamoja na sisi tunawashukuru washirika wetu ambao ni wafanyabiashara kwa kuendelea na shughuli hii kuhakikisha kwamba mafuta yanaingia. Nafahamu kwamba zipo changamoto ndogo za hapa na pale kwenye mfumo wa uagizaji na uingizaji mafuta ambazo tunaendelea kuzishughulikia na zimekuwepo muda mrefu ili kuimarisha mfumo huu, lakini pia kuhakikisha kwamba ushiriki wa taasisi yetu ya serikali na wenyewe unakuwa upo ili kujenga uwezo wa shirika la mafuta la taifa na lenyewe kuwa na uwezo wa kuagiza mafuta na lenyewe lishindane kibiashara, lijenge uwezo wa kuingiza mafuta nchini, na hiyo kazi inaendelea.
Msemaji wetu, lakini kwa niaba ya chama chetu naomba niseme kwamba wanachama wa TAWMAC wana constitute zaidi ya 90% ya importation yote inayoingia nchini ya mafuta. Kwa hiyo tuko kwenye hali nzuri ya kuhakikishia kwamba kwa kweli hakuna uhaba wa mafuta kutokana na mfumo mzuri wa bulk procurement system, mfumo uliowekwa na serikali, kuna mafuta ya kutosha kwenye matenki. Sina haja ya kurudia alichoongea Mheshimiwa Waziri, lakini kuna mafuta ya kutosha kwenye matenki, kuna meli zinashusha, kuna meli zingine zinasubiri kushusha, ziko nje tayari, kuna meli ziko njiani, na hiyo ni program ambayo itaendelea mpaka Mei. Mpaka sasa hivi tayari kuna mahitaji ya June na Julai yameshaanza kukusanywa. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba mafuta yapo ya kutosha, hakuna uwezekano wa kutokea kilichotokea nchi zetu za jirani. Na bado tunajitahidi, bei zetu bado kwa Tanzania bado ni nzuri ukilinganisha na neighboring countries. Wawe na imani tu kwamba mafuta ya kutosha yapo na hakuna haja ya panic ya aina yoyote.